Mtazamaji wa Zaki Digital, usisahau kuendelea kusubscribe katika YouTube channel hii ya Zaki Digital, itakuwa inapendeza kweli kweli, lakini usisahau kulike, kushare mambo tofauti tofauti ambayo unakutana nayo hapa. Ni sehemu ambayo tunapata matukio mbalimbali ya kimataifa. Kubwa zaidi ni kuhusu wajumbe kutoka upande wa Hamas na Israeli siku ya hii leo Jumanne wanaendelea na mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja yaliyoanza siku ya jana nchini Misri kuhusu kumaliza vita vilivyotimiza miaka miwili huko Gaza. Juhudi hiyo inafanyika wakati ambapo Rais wa Marekani Donald Trump akisema kwamba kundi la wapiganaji wa Kipalestina liko tayari kufanya maridhiano kuhusu mapendekezo yake ya makubaliano ya amani. Al Qahera News, chombo ambacho kinachohusishwa na ujasusi wa serikali ya Misri, kimesema duru ya kwanza ya mazungumzo ilimalizika katika mazingira chanya na inaendelea tena hii leo Jumanne. Kwa faragha na chini ya ulinzi mkali, wajumbe walitarajiwa kuzungumza kupitia wapatanishi kati ya pande hizo mbili, ikiwa ni wiki chache tu baada ya Israel kujaribu kuwaua wajumbe wakuu wa Hamas katika shambulio huko Qatar. Al Qahera News awali ilisema wajumbe walikuwa wakijadili maandalizi ya mazingira ya kuachiliwa kwa waliokamatwa na wafungwa wengine. Taarifa haikuishia hapo, ilidai kwamba upatanishi wa Misri na Qatar unafanya kazi kwa pande zote mbili kuanzisha utaratibu wa kuachilia mateka walioko Gaza kwa kubadilishana na Wapalestina walioko magerezani Israeli. Trump aliwaambia waandishi wa habari katika ikulu ya White House kwamba alikuwa ana uhakika kiasi kwamba makubaliano ya amani yanawezekana. Katika kumbukumbu ya miaka miwili tangu mauaji ya Oktoba 7 yaliyofanywa na kundi la Hamas nchini Israel, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa Hamas na Israel kusitisha vita vya Gaza mara moja. Katika hili hakuishia hapo, amebainisha pendekezo jipya la Rais Trump linatoa fursa ya kumaliza mgogoro huo. Katika kipindi cha kumbukumbu hiyo pia, Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz ameonya kuhusu kuongezeka kwa chuki dhidi ya Wayahudi nchini Ujerumani. Oktoba 7, 2023, wapiganaji wa Hamas na makundi mengine ya Kiislamu walitekeleza mauaji mabaya zaidi katika historia ya Israel, ambapo takribani watu 1200 waliuawa na zaidi ya 250 walitekwa na kupelekwa ukanda wa Gaza.